Mimi nataka kwanza niwashukuru kwa maamuzi yenu ya kuchanga fedha kutoka kwenye mifuko yenu, pamoja na kwamba rais wetu alisema tusiwasumbue wananchi kuchanga fedha kwa ajili ya kuchukua fomu, kwa ajili ya kampeni, lakini nyie mmesema hapana. Kwa kumheshimu, kwa kumpenda rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na kwa kuheshimu maamuzi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa kumpigia kura kwa 100% awe mgombea pekee wa CCM kwa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmesema kampeni hizo nyie mnachangia shilingi 100,000. Na ili kusiwe na utata wa fedha hizi, mmeamua kuweka kwenye akaunti ya chama makao makuu ya CRDB ambazo tayari kwa mujibu wa taarifa za kibenki zimeshaingia huko. Mimi kwa niaba yake na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niwashukuru sana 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 wazee wangu, niwashukuru sana. Tunajua fedha hizi mmezitoa kwenye mapato yenu ya mazao, lakini kwa mapenzi tu ya kumpenda rais wetu, kwa kuthamini kazi alizozifanya ambazo mmezisema mnaziona na mna matumaini ya kuona zaidi, mmeamua kufanya haya na mmenitaka nikapeleke salamu zenu. Nataka niwaambie leo hii nikiingia kwenye gari nitampigia simu kumjulisha kwamba nimeshafika nyumbani, nimekutana na wazee, na hapa Nachingwea nimepokelewa na kundi la wazee na wana CCM wakikupongeza wewe kwa kupitishwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya rais. Lakini wazee wanafurahi na wanaridhishwa na kazi wanazozifanya.
Lililo muhimu, tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi nzuri ambazo zinafanyika kwa viongozi ninyi katika nchi hii. Lakini leo tunakuomba kwa dhati kabisa utufikishie salamu na shukurani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya katika nchi hii. Tumeiona, hakuna haja ya kuambiwa hebu angalia pale, utaiona hata kama giza likawa totoro, unaiona kazi aliyofanya. Tumeona gari ya ambulensi, sijui anaita ambulensi sijui nini ya wagonjwa, sio naita la wagonjwa. Tumeona kituo cha afya Kilimarondo. Hapa kuna shule ya sekondari ya wasichana ilivyojengwa hivyo, waziri unaweza kusema nisome tena, lakini hapana, ile ni ya wasichana. Utufikishie salamu hizi na mwambie alale kwa amani kabisa, kura zote tena kwa kishindo. Lindi na Mtwara, sio sisi tu tumje, Lindi na Mtwara atapata kura za kishindo zote, tunampa yeye. Tafadhali sana, mimi nikiwa mwakilishi wa wazee, ili kuhakikisha kama kwenye kweli salamu hizi zina uzito, wazee tumejikamua kamua na nini, tumechanga 100,000 na tumefuata taratibu zote, tumeweka kwenye account, sijui wanaita benki gani, utasoma hapa mwenyewe.
CRDB.
CRDB, eh? CRDB tumeongeza 100,000 hapa, tuna risiti hii, ukamhakikishia, unaona risiti kwa ajili ya gharama ya kampeni kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Tafadhali sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tufikishie salamu hizi.